Vipi tena?
Safi, samahani. Nikaomba simu yako mara moja.
Ya nini?
Ama tu kuna mtu anataka nimpigie mara moja.
Tatizo sio mtu. Unataka kuongea nini?
Rafiki yangu sinanielewa, naomba tu simu yako mara moja.
Malaika, unajisahau sana.
Simu kama tu ni rafiki yangu.
Siwezi.
Nakuomba basi mara moja tu.
Okay. Kwa sharti hiyo.
Moja.
Dakika hiyo.
Halo. Uko wapi? Samahani. Kuna kitu tu nilikuwa nataka nikwambie. So hivyo mi yani naona kama vile mambo yanaendelea kuwa magumu hivi. Mi siwezi, afu isitoshe maisha yangu naweka kwenye hatari. Ndiyo. Aya, sawa, haina shida. Na sawa. Mimi naondoka zangu.
Ah, poa.
Bye.
Ah, baadaye.
Ndo zetu vijana sasa hivi kufika miaka 50 hakuna starehe zote tunafanya sisi, bange, sigara, pombe, wanawake wazee. Na kufuata huko huko mwenyekiti ulipo. Ulipo nipo kama Yanga. Au sio? Jamani, habari zenu? Unaweza ukacheka na mtu ukigeuka tu nyuma na kung'onga. Oh. Maisha sasa hivi hakuna kuamini mtu mbwa. Na kufuata mwenyekiti huko kwa mamako. Yaani nakwambia hivi, usiishi kwa mama mkwe kama una hela. Tafuta hela. Kwa mama mkwe hakuhitaji elimu mbwa. Unajifanya mwenyekiti, hauna mwenyekiti wowote. Mnapeana vyeo kwa undugu. Nyoko. Kazi unayo anapokuambia.
Miro, you are wanted. Na nisipokuhamisha katika mji huu, basi nitaongea na mama yake mkwe amuhamishe pale. Kubwa zima linaishi ukweni. You are bullshit. Undergo.
Chumbani kanga moko. Bingili bingili kama soti. Unapewa kimoko. Maisha ndo haya, pumbavu. Pombe kali, wanawake wazee, kazi ngumu, afu baadaye mimi tu maana ya kutolea mbwa.
Na kutumia ya kutoka tu. Pumbavu. Oh, bai koko. Chumbani kanga moko. Bingili bingili kama soti. Oh, unapiga kijoti. Oh, bai koko. Bingili bingili kama soti. Jadi kupiga kimoko. Unacheza kama soti. Bingili bingili kama joti. Chumbani kanga moko. Bingili bingili kama soti. Jadi kupiga kimoko. Wewe mpumbavu mbwa. Kama unafuatilia maisha yako. Njoo, njoo. Pumbavu. Unaacha kukaa kufuatilia maisha yako, unafuatilia maisha yako. Kazi ngumu, pombe kali, wanawake wazee. Pumbavu. Njoo, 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 njoo. Oh my coco. Oh my coco.
Milo.
Oh. Nani? Usije ukawa pididi.
Milo, naongea na wewe.
Nakusikiliza kama redio.
Hivi Milo, wewe una matatizo gani?
Hakuna.
Eh? Hivi unajua leo ni siku ya tatu na kutafuta wewe tu mtaani na kila ninapokuona upo katika hali hiyo hiyo. Eh? Alafu isitoshe, yani pale unapokaa kuna taarifa zako ambazo nimepewa kwamba ukirudi umelewa, unatukana watu matusi. Huku mtaani ndio usiseme. Mimi kuna tabia mbovu hiyo.
Ah, nakwambia maneno waongo. Nisikilize mimi.
Wanakusingizia vipi? Alafu isitoshe sikiliza sasa. Haya, leo siku ya tatu ndio leo nimekuona. Kila ninapopanga kwamba nikuchukua twende nyumbani tukaangalie movie, upo katika hali hiyo hiyo. Itakuwaje hapa?
Koma. Unataka kunifanya kama mambo ya Diamond na P Diddy.
Umeona unahusisha watu wa nini hao? Diamond ya kwake shapita, ulikuwa umebaki wewe tu. Sasa nishakuona wewe unataka kunichezea.
Sawa, sawa.
Wewe unataka kunichezea.
Hapo sawa, hapo hujakosea. Ukitaka nikuchezee, nikuchezea nje.
Huyu mimi anichezee? Sio kunichezea. Hawezi kunichezea. Wewe unataka kunipanda kichwani?
Eh?
Kichwani. Ukasikia? Wewe unanizoea.
Hakuna.
Sasa nisikilize kwa umakini, umenielewa vizuri? Kuanzia leo, yani leo ninavyoongea, kesho uwe mzima, uwe umeamka na mipombe yako, uwe uko katika hali gani, uwe vipi, na kuhitaji ofisini.
Njoo, njoo, nisikilize. Piga kidogo.
Nini hiyo?
Piga kidogo.
Wewe. Wewe Milo wewe. Ala. Milo.
Leo Jumamosi, free boti.
Ah, Mbeya.
Ngoja kuzibe. Ah! Hiyo yenyewe.
Hii yenyewe.
Umeona?
Na hii ya kishua.
Ndio.
Wewe kijana wewe. Wewe bwana unanikosha.
Nipe tano.
Akupe nani? Sasa umesikia babu?
Ndio.
Nimekwambia vipi kwamba kesho nakutaka ofisini mapema sana, nikikutafuta kama sijakutafuta, nikikuona kama sijakuona.
Alright. Kesho mapema.
Do you know, madam?
Na uko.
Say yes.
Koma nyoko. Shule sijaenda ila madam babu yako. Mpuzi. Na nakwambiaje? Ukiona sufuria haijafunikwa mjini, ujue ina nyama hiyo. Kuwa makini, mpuzi. Na ukweni hawataki elimu yako, tafuta hela nyoko. Elimu kwa mamako.
Mati.
Yaani hata sielewi kitu gani kimemkuta.
Basi kimekuta nini babangu? Mbona umekuwa hivyo? Mlaze hapo, mlaze hapo.
Mkono, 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 mkono. Oh.
Shika.
Oh. Hebu, hebu, hebu.
Umepata na nini babangu?
Wewe acha tu. Yaani
nyie mnasikia? Acheni kuulizana maswali kumempata nini au nini? Nenda kaite bajaji mwanangu, kimbia.
Ondoka hapo, fuata bajaji unaangalia nini? Ondoka.
Jamani. Bajaji ishafika.
Mkono, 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 mkono huo.
Jitahidi bro. Jikaze bro. Jikaze kidogo.
Baadaye.
Sule basi nikakuchukulia hela yako ndani.
Shemu acha bwana wewe, usijali, wewe kausha tu.
Hapa.
Sawa, itakapokuwa basi utanijulisha basi itakapokuwa. Haya, sawa, bye shemeji.
Malaika! Nakupenda malaika. Sijui nifanyeje. Mtoto wa mwenzio. Malaika. Mbwa pumbavu. Haya ndo maisha. Unaweka vitu, unatoa vitu. Kila kitu bie. Maiti hiyo, maiti. Maiti imekuja maiti. Yaani hapo bado. Bado hujasema. Yaani mpaka useme. Yaani wewe kila siku kiguna njia, kiguna njia. Kiguna njia, kiguna njia.
Oa mwanangu.
Wanawake za watu.
Oa bro, acha kuzingua basi. Wewe si unamwona mwenetu mgonjwa ndugu yangu?
Hakuna, toka. Mgonjwa kajitokea mwenyewe, mbwa.
Oa mwanangu.
Wewe koma. Wewe hauna mtoto kama mimi. Koma. Wewe nakwambia mimi mtoto kifotabo. Huyu mtoto kama mimi mtoto wapi? Mtoto kifotabo. Wewe una mtoto kama mimi? Mbwa. Ukome ukome.
Kama watu kwa kweli yani kwenye
Wewe.
Ukazingua jamaa kazingua. Kwani haoni mgonjwa?
Yaani nakwambiaje? Ningekwamba mimi ningekutufua na jicho. Mbwa.
Oya, sikia nikuelekeze kitu, acha vurugu basi, umesikia?
Toka.
Tunaegeshwa egeshwa hapa, kila mtu kaja kwa nafasi zake ujue.
Huyo hajasema bado. Kila kukicha wanawake za watu. Wewe kuto kucha. Wewe na wanawake za watu. Wewe na wanawake za watu. Mke wako mwenyewe jina zuri, Malaika. Malaika mtoto kifutabo. Wewe mbwa.
Oa mwanangu ondoka basi jao mwanangu. Ah.
Nakwambiaje? Wewe kesho nitakupiga na kistabagi mbwa.
Oya sikia nikuelekeze kitu mwanangu. Oya najua tutakuwa oya sikia mwanangu.
Ngoja kwanza.
Oya sikia.
Ngoja nikavue viatu.
Acha miayusho ujue. Acha miayusho ujue mwanangu. Oya mwanangu sasa kama watu wako wakajao kweli yani. Wewe unajua mimi siku hizi siwaelewi sana uchali mtaani ujue.
Achana naye, ni mlevi yule, mpotezee.
Oya Mate. Kwani ilikuwaje mwanangu?
Hivyo ndilivyokuwa.
Sema mwanangu inaonekana hawakuwa wezi. Kuna kitu wamekidhamiria.
Umeona? Kwa sababu hata ukizingatia yani wamempiga yeye kama yeye, hajamchukulia chochote kile. Umeona? Lakini hapo kweli kuna kamtafaruku aisee.
Inabidi tufanye uchunguzi kwa mwanetu.
Mate, utakuwa sawa, usijali.
Naam.
Sawa eh? Yeah.
Sawa.
Utapona na utarecover, utarudi kwenye hali yako ya kawaida.
Sawa, nashukuru sana. Mjumbe, hivyo ndilivyokuwa.
Oh. Se. Lakini bado kuna baadhi ya vipengele kidogo nahitaji kuvifahamu kutoka kwako. Umeniambia kwamba walikuwa si wezi na hawajakuchukulia kitu chochote. Sasa inakuwaje mpaka wakafikia kufanya kitendo cha namna hiyo? Au una ugomvi nao? Au kuna mtu yoyote hapa mtaani ulitokea kugombana naye siku mbili zilizopita?
Hapana mjumbe, mimi katika nadhani unanifahamu vizuri. Hapa mtaani mimi sijawahi kugombana na mtu na sijawahi kutukana na mtu. Au ulishawahi kupata kesi ya inayonihusu mimi kwa nani wewe hapa?
Wakati tukio linatokea ulikuwa uko katika mazingira gani? Ulikuwa umelewa au ulikuwa katika hali gani?
Mimi nilikuwa tu kwenye mishemishe zangu kama mnavyojua kazi zangu mtaani hapa mjumbe. Napeleka maji huko, ghafla mtu tukatokea nyuma kaanza kunishambulia.
Ah, kumbe walitokea nyuma.
Walitokea upande wa nyuma huko mjumbe, vipi?
Si nyuma huko?
Upande wa nyuma mjumbe, nielewe.
Ah, Sawa, ngoja nirudi pande hapo kwa dada. Dada,
Yes.
siku ambayo wewe unafika hapa mtaani kwangu ulikuja na huyu. Sasa isije ikawa imetokea kwamba hao vijana waliomfanyia kitendo hichi ni watu ambao wewe ulikuwa nao huko ulikotoka.
Hapana mjumbe. Huko nyuma nilikotoka sijagombana na mtu yoyote. Wala sijakuwa na mahusiano na mtu yoyote.
Alafu je, ulivyofanyiwa iko kitendo nilipata taarifa kwamba ulikuwa ulizimia pale. Je, ulivyokuja kuamka vipi? Sehemu zingine zilikuwa ziko vizuri ama ndo hapo hapo tu?
Kwa kweli mjumbe, mimi hapana, yani zaidi ya tu mkono, maumivu kidogo labda na jeraha kama mnavyoona.
Kama tu ulikuwa ni mkono, nashukuru Mungu. Unajua sasa hivi umechupikia sana masuala ya kupasuliana pasuliana mayai. Na ndio maana najaribu kupeleleza, maana ingekuwa umepasua mayai hawa vijana wa mchezo huu nishaletewa ofisini kwangu na wajua. Lakini kama haya yote hayajakutokea, inapaswa tuifanyie uchunguzi sana wa kina hili jambo. Na nikuahidi tu, kwa kuwa mimi ni chombo cha dola, nitashirikiana na maaskari na vijana hapo wale ulinzi shirikishi namna kulichunguza hili jambo, na ninakuahidi wahusika watapatikana. Sasa mimi ngoja nikuache, nitafikiri nitakuja tena muda mwingine, maana kuna utaratibu fulani pale ofisini nao pia tunajaribu kuzikamilisha kamilisha. Si unajua uchaguzi unakaribia huu tena, sisi ndio hivyo tushapita pita, tunajipanga katika sekta zingine.
Kweli mjumbe, mimi nashukuru sana kwa hilo.
Mimi kwanza nashukuru, najua ulinipambania sana kwenye
Asante mjumbe, nashukuru.
Yaani unajua mimi ujue bora hata angekutoa masikio kwa tungesema bana kusikia sio lazima, lakini mikono kwenye samsamu ndio hivyo. Tusamehane.
Sawa.
Naona hata hapo wenyewe hawajakupiga sana. Haya bana. Mungu awafanyie jamani. Haya asante tulikuwepo.
Asema pole sana ndugu yangu.
Asante sana rafiki yangu.
Pole, Mwenyezi Mungu akutangulie katika hili. Usijali, utakuwa sawa.
Asante sana. Asante sana.
Kazi yangu mmeifelisha. Hakikisheni mnaimaliza niwapatie pesa yenu. Fanyeni haraka iwezekanavyo. Sawa.
Haya maji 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 maji. Maji maji. Haya maji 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 maji. Haya maji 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 maji. Maji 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 maji.